Yaani we mdada ni mzuri hatari. Ah, nimekuona tu nimedata kabisa. Unaitwa nani vile?
Mimi hapa naitwa Ashura.
Wow, Ashura una sauti nzuri pia. Yaani kasauti fulani hivi kakumtoa nyoka pangoni. Yaani nilivyoisikia tu mara moja imeakisi hadi imechapa kwenye suruali.
Imechapa kwenye suruali nini hiyo tena?
Futa limechapa kwenye suruali, kwani uelewi na wewe?
Sielewi na wala sihitaji kuelewa. Ngoja mimi niendelee na safari zangu. Sijui unaelekea wapi, maana ulivyonisimamisha pale ukaniambia nikusubiri, yaani utadhani tunaelekea safari moja.
Unadhani mimi nina safari yoyote? Basi nilikuona tu nikavutiwa na wewe, ndio maana nikaamua kukusindikiza bwana. Mimi nilikuwa sina mpango wowote wa kuja huku ujue. Yaani huku nimekuja kwa sababu yako. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi, twende, nitakufikisha hadi unapoenda.
We kaka, punguza shobo. Nilikwambia nahitaji bodyguard mimi? Mimi ninapoenda sihitaji ulinzi, kwa hiyo unaweza ukarudi. Yaani kama unaenda kwa ajili yangu, naomba urudi kabisa, maana huko unakoenda utakayoenda kuyaona nadhani utajifunza. Ni bora urudi hapa hapa.
Punguza maringo basi. Yaani unapata mwanaume anakueskoti, ha? Alafu wewe unaleta tena mambo ya mdomo. Wewe twende bwana, acha hizo.
Tena uishie hapo hapo, usije ukanizoea. Nishakwambia sihitaji bodyguard. Ambacho uelewi hapo ni nini? Hebu nipishe mimi nipite zangu. Mbona unanizuia? Vipi tunadaiana au? Hivi wewe kaka una kichaa vipi? Mbona tunaparamiana barabarani? We kaka niache, unanishikashika nini sasa?
Tuliza komwe wewe, unaweza ukaleta kibesi mbele yangu.
Yaani we kaka una roho mbaya, umekaa hapo tu unatizama hata kunisaidia unisaidii kama vile unijui wakati tulikuwa wote.
Akusaidie nani wewe? Si umesema huhitaji bodyguard? Jisaidie mwenyewe.